Habari za Kaliua?
Nzuri kabisa.
Ndiyo ndugu yangu Bilali, kuna kipindi ulishawahi kuja Istikama pale nilikuwa nimefikia kwenye gesti kuchukua dawa ya Msitu Mnene, dawa ya madonda ya tumbo. Umeitumia?
Ndiyo nimeitumia.
Baada ya kuitumia unaona imekusaidiaje?
Baada ya kuitumia hiyo dawa imenisaidia kwa sababu nilikuwa hata nikiingia chooni nilikuwa siwezi kupata choo vizuri, lakini baada ya kuwa nimeitumia hiyo dawa imenisaidia vizuri. Sasa hivi napata choo vizuri na naendelea vizuri.
Una uwezo wa kula vitu wanavyokataza kwa mgonjwa wa madonda ya tumbo kama dagaa, maharage?
Ndiyo sasa hivi navitumia, ingawa hivyo pia nilikuwa siwezi kutumia maharage, dagaa na ubwabwa nilikuwa siwezi kutumia, ambao ndio wali.
Kwa sasa hivi unakula vizuri.
Kwa sasa hivi navitumia vizuri.
Kwa hiyo unawafahamishaje wasikilizaji wa ndani ya nchi na ng'ambo ya nchi, hizi dawa ulizotumia za kwangu zimekuponya matatizo ya kwako?
Ndiyo, kwa matatizo ambayo nilikuwa nayo na jinsi nilivyokuwa najisikia, hizi dawa kwa kweli zimenisaidia.
Huna shida hiyo tena, unaendelea vizuri.
Kwa sasa hivi sina shida, naendelea vizuri na Mwenyezi Mungu akujalie uendelee kutoa huduma hii vizuri.
Basi mimi nikutakie kila laheri, lakini nikuombe waelekeze na wengine waweze kupona madonda ya tumbo, wasije wakauawa na madonda ya tumbo bila kujitibu.
Kweli.
Haya, asante.
Hiyo ni sahihi kabisa, wajue kwamba mara nyingi kila tatizo lina dawa yake, na dawa ya huyu mzee pia imesaidia kwa asilimia kubwa. Yaani inaponyesha, sio tu kwamba eti nani, inaponyesha kabisa. Kwa hiyo nawaomba ndugu zangu wengine waweze kutumia dawa hizi za huyu mzee, ni tiba kabisa.
Mimi Dr. Saidi niko Kaliua, nimeona nimtembelee mteja wangu aliyotumia dawa kutaka kupata uhakika na maendeleo yake. Asante sana. Hapa ni Kaliua.